Nakusalimia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wasaa na wakati huu, mimi kwa majina yangu ninaitwa Mjoli wa Bwana Japhet Benjamin Dauson. Wakati huu na sahihi inakuletea ujumbe wa neno la Mungu kutoka katika Biblia, kitabu kile cha Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ya pili mstari ule wa tatu. Neno la Mungu linasema hivi: sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukadhihirika kwetu na kwa wale waliosikia. Sikiliza nikwambie, ninasema na wewe kwa habari ya wokovu, kwamba tutapataje kupona tusipoujali wokovu? Wokovu maana yake ni kusalimika au ni kupona moto ule wa jehanamu. Sikiliza nikuelezee, kipindi cha mwanzo wanadamu walimkosea Mungu, wakafanya mambo yao, Mungu akawahurumia baada ya kuwaona wako mbali na huku kusudi la Mungu wanadamu wakae pamoja na Mungu milele, lakini walipomkosea akawafukuza, wakawa ni miliki ya shetani. Walipokuwa miliki ya shetani, shetani akaanza kuwatumikisha, shetani akaanza kuwafanya anavyotaka. Oh, Mungu akawahurumia wanadamu, maana tokea kipindi kile cha Sodoma na Gomora watu waliendelea kufanya machukizo kwa Mungu ya machukizo mbele za Mungu, wakawa wanafanyiana mambo machafu, mwanaume anamwingilia mwanaume mwingine, mwanamke kwa mwanamke, ikawa ni machukizo, harufu mbaya ikafika kwa Mungu. Sikiliza nikwambie, hata leo hayo mambo yanaendelea kwa wanadamu. Maandiko yanasema utapataje kupona usipoujali wokovu mkuu namna hii? Maana wokovu ni chombo cha usalama katika maisha yako. Sikiliza nikwambie, Mungu aliwahurumia wanadamu akamtuma Yesu Kristo. Wale waliomwamini wakampokea, ndipo akatuletea na sisi ujumbe. Neno la Mungu limesema tukapokea uokovu kwa wale waliosikia, na wewe umepokea wokovu. Sikiliza nikwambie, neno hili ni kwa ajili yako, kwamba badilisha mwelekeo wako, acha ujanja ujanja katika kanisa, acha ujanja ujanja kwa kumkiri Mungu kwa kinywa tu, lakini moyo wako uko mbali naye. Na wewe ambao hujaupokea wokovu, siku ya leo upokee wokovu, maana bila wokovu ni bure. Usalama wako ni kuwa na wokovu, na unaupata wokovu kwa kumkiri Yesu Kristo. Yeye peke yake anasema katika kitabu cha Mathayo, kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 6 kwamba yeye ndiyo njia ya kweli na uzima ya kwenda kwa Baba, bila yeye hawezi kwenda kwa Baba. Na yeye anaita anasema katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 kwamba njooni kwangu ninyi nyote wenye kusumbuka na kulemewa na mizigo. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kumkiri moyoni mwako unapata kuokolewa. Vile vile dunia inafananishwa na bahari, kwamba ukiwa ndani ya Yesu ukipokea wokovu unatembea duniani, unaishi duniani kwa ushindi mkubwa, kwa usalama mkubwa. Sikiliza siku ya leo, mkabidhi Mungu maisha yako. Hapa duniani wote ni wapitaji, fanya mambo yako yote, lakini cha kwanza uwe na wokovu kwa kupitia Yesu Kristo ndipo unapokea wokovu. Sasa wakati na sahihi, wewe ambao unasema leo nataka nimpokee huyo Yesu Kristo ili nipate wokovu, ili nipate wokovu siku ya leo, hebu mkiri Yesu kwa kinywa chako wakati unasahihi, useme ya kwamba e Mungu wangu, sema e Mungu wangu, Nimekuja mbele zako, ninaomba andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo nitakufuata wewe, na kama wewe umepokea wokovu lakini unaishi maisha ya ujanja ujanja, kuanzia leo badilika, maana kuna hatari inakuja kwa ajili yako. Utapata kilio kikubwa na kusaga meno. Raha ya sasa baadaye itageuka kuwa huzuni kubwa. Mungu akutendee mema na kufanikishe, lakini zaidi ya yote umche Mungu, utembee na Mungu, usimwache Mungu hata itokee namna gani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.